Tena TV.
Nilipata wazo hili kwa baada ya kuwa ni mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, na wanawake sisi ndio watunzaji mazingira namba moja, na sisi ndio tunaoweza kufika jikoni na kuandaa chakula kwa ajili ya familia, na familia zilizo nyingi, kwa maana ya wanawake wengi ninaowawakilisha mimi, wengi wapo nje ya miji na matumizi makubwa huko huwa ni kuni pamoja na mikaa. Kwa hiyo dhamira ya kuona naweza kuleta hii kampeni ya kuokoa mazingira kwa lengo la kupunguza kwanza matumizi ya mkaa na kuni na kuwaingiza wakina mama kwenye mwamko na kuona wanaweza kutumia gesi kama nishati mbadala. Tunakwenda kuanza zoezi letu kwa kuwakabidhi wanawake 500 majiko ya gesi, na wanawake hawa 500 tunakwenda kuwapata kwenye kona zote za mkoa wa Mbeya, kwa maana ya wilaya zote, majimbo yote. Nimeweza kugawa idadi ya hawa wanawake kulingana na kata ambazo zipo katika kila wilaya. Kwa hiyo kama wilaya ina kata 20, maana yake ni wanawake 40, jumlisha wanawake wengine kadhaa ambao kuna vigezo na masharti ambavyo nimeviangalia mimi kama mbunge kuona kwamba watakuwa mabalozi wazuri wa bidhaa zetu za majiko ya Oryx kama nishati mbadala, na kuona kwamba mara mwanamke huyu atakapoenda kutumia jiko hili la gesi kupikia, tufanye kwa mwezi mmoja, tayari atakuwa amejengeka kwenye akili yake kwamba nishati ya gesi kumbe inaweza ikamsababishia kuacha ama kupunguza uharibifu wa misitu kwa kukata miti na kupata nishati ya kuni ama nishati ya mkaa. Kwa hiyo ninatarajia baada ya zoezi hili tunakwenda kuokoa eneo kubwa sana la hifadhi zetu za misitu. Misitu ambayo tunaitarajia iwe ni vyanzo vyetu vya maji vingi vipo kwenye misitu. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya maji vitatunzwa. Wakati huo huo mwanamama huyu tutakuwa tumemrahisishia maisha pia. Zoezi hili kwa upande wangu mimi kama mbunge mwakilishi wa wanawake litakuwa ni endelevu la kuhakikisha tunatunza mazingira. Lakini yote hii ni kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Nimethamini mchango wa mheshimiwa mwanamke mwenzetu, mwanamke raia namba moja, ninamaanisha Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye pia ni mwanamama ambaye amefanyia kazi katika idara ya mazingira kwa muda mrefu, ameshakuwa waziri wa mazingira, ameshakuwa makamu wa rais ambaye ameshughulikia mazingira. Kwa hiyo alipokutana na wanawake wa Dodoma kwa niaba ya wanawake wa mkoa ya Tanzania nzima, alitusisitiza wakina mama tuyatunze mazingira. Tunapenda watoto wanapoendelea kukua tuwaambukize hii tabia, tuwape mabadiliko ya tabia, waone kwamba usafi na mazingira vinakwenda pamoja.
Tena TV.